Imeanza kuanzia leo, imeanza miaka ya huko tangia miaka 80 kule. Na kuna wakati tulikuwa hata mpaka sasa hivi tuna mabehewa mengi sana ya kutoka Uganda. Na sasa hivi tuko kwenye mazungumzo ya kuanzisha tena hiyo partnership kwa ajili ya Uganda Railway wanaleta mabehewa yao na nini. Sasa mwaka jana mwezi wa 10, najua kwamba mko nafuatilia bunge, kuna sheria ya open access ilipitishwa na Mheshimiwa Rais alisha sign tayari into a law. Kwa tuna open access rasmi. Na open access maana yake tunakaribisha private sector sio tu kuwa na mabehewa kama walivyo wengine, tutaruhusu kuwa na vichwa vya treni. Mtu anaweza akawa na mabehewa, anaweza akasema mambo ya vichwa achana nayo na kuwa na mabehewa yangu. Vichwa TRC tutazungumza namna ya kushirikiana nao, tutafanya, we are open for that. Lakini mtu anaruhusiwa kuwa na treni yake, mabehewa ya kwake na kichwa cha treni. Na kwa maana SGR hii ni kitu ambacho tunaanza nacho na kina maana nzuri sana. So unajua wakati mwingine mtu anaweza akazungumza anachokiona kidogo. Lakini basically iko hivi. Huwa naupenda mfano. Unapojenga nyumba ya vyumba 100, uko unalala chumba kimoja. Hiyo akili kweli hiyo? Lakini unaonaje kujenga vyumba 100 alafu vyumba vingine 99 ukapangisha watu? Alafu kalala kile chumba kimoja. Inawezekana vivyo kuwa na buguza kidogo ya privacy, lakini you are making money, si ndio? The same thing katika mawazo yale yale, ni mfano mmoja wa kawaida sana, lakini the same thing katika reli. Mnapokuwa na capacity ya tani milioni 25, 17 mpaka milioni 25, mkawa mna run rate ya tani milioni 1, milioni 7 haiko utilized, maana yake hiyo ni investment wasted. The same thing na ile ya vyumba, kwamba una vyumba 100, unakaa kimoja 99 unapangisha 50, afu 49 unaviacha. Kwa hiyo basically that's the same thing kinachofanyika. Na Watanzania wajue, kwa sababu najua kuna watu wengine wanachukua wanaloweza hapa. Lengo kubwa sio kufanya biashara ya reli kwamba pesa tupate mapesa mengi ya reli. Pesa yetu kubwa inapatikana pale bandarini. Yaani hicho kitu muhimu sana. Yaani kuna watu ambao ya privatization nini operator hiyo ilikuwa inaleta kelele kwa sababu ya watu kutokuelewa. Pesa yetu kubwa haipatikani kwenye wharfage ya collection ya reli ya nini ya bandari. Bandari tuna collect kwa sababu mimi ni mkurugenzi kule wa bodi. Hadi kwenye trilioni 1 point something trillion. Kaka yangu Kidata trilioni hiyo anaipata kwa mwezi mmoja. Hiyo trilioni moja 1 point something ni kwa mwaka mzima pale wana collect. Lakini Kidata anaipata kwa mwezi mmoja. Kwa maana yake ni kwamba pesa yetu sisi tunatengeneza kutokana na kuuza space. Na ili uweze kupata space, maana yake mzigo unatakiwa ufike na kuondoka. That's how you make money. Wharfage ni kidogo sana. Reli inatengeneza pesa kidogo sana. Lakini impact ya reli kwenye bandari ni kubwa sana. Maana yake una magnify ile bandari inakuwa karibu mara tatu mara nne ya capacity yake. Zinapokuja meli pale hazikai muda mrefu. Inakuja meli leo, kesho imesha nini, au zingine zapitiliza kushusha, wanaambizana kule. Sasa hivi meli zimekuwa nyingi, sio kwamba kuna inefficiency, lakini meli vile zimekuwa nyingi sana. Kwa maana yake ni kwamba tukicapitalize hiyo kitu, tulikuwa tunatoa mizigo haraka haraka, tunapata mizigo mingi zaidi. Collection za TRA zita double au triple, na ndio mtaweza kujenga hayo mahighway mnayoyataka, kupeleka huduma kwa wananchi, mahospitali, huduma zingine zote, kwa sababu huduma zingine zote zinahitaji pesa. How do you make money kama serikali? Kwa open access ina maana hiyo, kuleta efficiency kubwa kwenye bandari yetu, lakini vile vile ku attract investment. Kama bandari inafanya kazi vizuri, mnaweza mkapeleka mizigo. Bahati nzuri tuzungukwa na nchi 8. Kama tunaweza kuwa very efficient kupeleka mizigo ile, maana yake watu wanakuwa attracted kuja hapa, kwamba ukiwekeza hapa, maana yake Zambia ni warich, DRC ni warich, Rwanda ni warich, Burundi inaweza kuipatia, Malawi inaweza kuipatia. Maana yake kuwekeza hapa umewekeza kwenye nchi karibu 8, 7, 8. Ni kitu kidogo sana, lakini it's a simple logic, but it's so true. Yaani hatuwezi kuendeleza nchi kwa kupiga maneno, eh? We have to act. Na hatuwezi kuact bila kutake risk. Na risk moja wapo ni ya kusemwa hiyo. Mheshimiwa Rais anasema sana, si ndio? Lakini impact yake tutaiona tu. Very soon we'll see it. Utakapoenda kusikia pale wana collect trilioni 3, 4. That's the impact you'll see straight. Kwa open access ina maana hiyo. Sasa kuna vigezo gani? Obvious. Ni kama vile ku open up nchi. Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, mzee wetu mpendwa aliyetoka hivi karibuni, alikuwa na msemo wake kwamba mistake moja wapo walioifanya wakati ule, ameandika very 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 honest kwamba tuli open up bila kuweka sheria. Sasa unapo open up kila kitu, nzi watakuja kila kitu. Kwa hiyo lazima kuwepo na regulation, si ndio hivyo? Tunajifunza hapo. Kwa tuna regulation, reli ile unavyoiona ile ina parameters. Sio kila kichwa cha train inaweza kupita pale. Yes, mnaweza mkapitisha, lakini kitaharibu reli. Kwa sababu kuna certain uzito wa kiasi fulani ambao unatakiwa upite pale. Maengineer watakwambia hicho kitu. Sasa msipokuwa na vigezo vile itakuwa shida. Sasa kuna sehemu tatu. Kwanza kuna kigezo cha maana ya kupata license ambayo inatolewa na LATRA, ambayo kitakuwa vizuri sana ndani ya sheria. Kuna regulation zile ambazo baada ya sheria, operationalization ya sheria, tunatengeneza regulation, kanuni. Halafu mwisho kuna operation manual ambazo zitakuwa na vigezo vyote sasa kuambia wewe unataka kuja kuendesha, ukitaka kununua behewa liwe na design hii na parameter hizi na uzito wako uwe hivi na ni standard gauge. Kuna meter gauge, okay, kuna narrow gauge chini ya meter gauge, kuna meter gauge, kuna cap gauge, kuna standard gauge na kuna ile wide inaitwa nini? More wider than standard gauge, eh? Broad gauge, yes. Kwa kuna gauge mbalimbali. Kwa mtu lazima ajue kwamba anapoenda kununua mabehewa anunue aina gani. Hizo zinakuwa kwenye zile nini parameters tutakazowapa. Sasa sheria imeshapitishwa, kanuni zimeshasainiwa tayari, nimeambiwa na Attorney General. I mean zimeshakuwa vetted kwa hiyo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri. Sasa hizo ndio za sheria ni ya Rais anayesaini, lakini kanuni ni waziri ndiye anayesaini. Nafikiri Mheshimiwa Waziri wakati anaweza kazisaini, na sisi manual ambayo tunazitengeneza tunazo ni customize, kwa sababu tunapokuwa tunajenga tayari zile parameters tutakuwa nazo, lakini inabidi kuzicustomize sasa kwa ajili ya kuwapa watu. Kwa hiyo naamini kwamba ndani ya mwezi wa 4 wa 5 tutakuwa tumeshamalizana nazo, tutazitoa. Kwa swali zuri sana hili. Kwa hiyo muambie open access sio hivyo watu wanavyoripoti wengine, eh? Reli inataka kuuzwa, si ndio? Yes. Okay,